Yesu. Hebu mpe huyu maiki, simama. Unataka kusema nini? Simama, unataka kusemaje? Miguu ile kama wameishika. Unataka kusemaje?
Kutoka kanisa.
Nataka uwe tu wazi. Umechoka?
Ndio.
Umechoka eh? Ai, piga makofi kwa Yesu. Kuzimu ni kubaya kabisa eh?
Kanisa.
Unataka kutuambiaje kuzimu sasa? Kutuambiaje sasa juu ya hayo uliokuwa unayafanya? Ulikuwa unatumika. Nyosha mikono juu. Mnamkumbuka Meshaki? Meshaki eh? Meshaki Lamek. Lamek Jumapili. Kumbuka ili upone.
Hamna. Hamna bwana. Bwana.
Ukilala wewe unafanya shughuli gani wewe wakati kwenye ndoto? Kazi gani umekupewa? Kazi gani umepewa?
Sijui.
Unaficha.
Hapana.
Hutaki kupona.
Hapana.
Unataka?
Ndio.
Sasa kwa nini hutaki kusema ukweli? Kazi gani shetani amekupa?
Hamna kanisa.
Nani alikuingiza? Nani alikuingiza? Unataka kupona? Hai, uliingizwa mwaka gani wewe? Ukumbuki. Lakini ni ukiwa mdogo.
Ndio.
Na level yako ni level ipi? Ni mfalme, diwani au nani? Wewe ni nani? Mfalme. Una mke na wewe? Una mke?
Ndio.
Na watoto wangapi?
Yes.
Wa sita.
Yes.
Wengi sana. Kama wangapi?
Yes.
Hawezi hata kuhesabu.
Ndio.
Jesus. Kwa hiyo kazi nyingine kubwa pia kwenye makanisa mnafanya nini?
Kwenda tu kuloga.
Kwenda tu kuloga. Mnalogaje sasa?
Kabla kanisa haijaanza.
Kaba kanisa alijaanza.
Haijaanza. Ndio.
Mnafika pale. Alafu mnafanya nini? Mnafanya mambo yenu kama
Kuzuia vyombo vya kanisa.
kuzuia
Kuzuia vyombo vya kanisa. Kuzuia vyombo vya kanisa.
vyombo vya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo hata Jumapili iliyopita ni wewe ndio walikutuma uzuie. Vyombo vilivyokuwa vinasumbua ilikuwa ni wewe.
Ndio. Ndio.
Hai, mmesikia praise wale nani alikuwa anasema eti kukiwa na hali ya hewa Steve nani ni Baraka. Eti mama kukiwa kuna hali ya vyombo vina scratch. Nikamwambia wewe hamna kuscratch hapo. Vyombo vilisumbua. Hebu sema mambo hayo. Ehe, na kazi nyingine. Kwa hiyo mkishazuia vyombo vya kanisa visipige. Na madhabahu mnaifanyaje?
Hamna kingine. Hamna kingine.
Madhabahu mliifanyaje? Mnafanyaje madhabahu? Mesha.
Ndio.
Sio nataka kutoka mwanangu.
Ndio.
Jumapili iliyopita alikataa kabisa. Kufungua hii siri.
Niko tayari.
Haya, ongea sasa. Si unajua umekutana na nabii.
Ndio.
Hamna unachonificha.
Ndio.
Au kuna ambavyo unaweza ukanificha.
Hapana.
Sasa funguka ili utoke huku. Hii ni ofisi yangu. Hata kama ukikataa, yani ukweli ndio huo. Piga makofi kwa Yesu. Hii ni ofisi yangu. Kwa hiyo siwezi kumsingizia mtu, namsingizia ili iweje? Kwa hiyo mtu hata kama akinikatalia akaniambia mama sio sio sio, unamsingizia. Mimi nimeshamaliza. Na akikataa sasa ndo vizuri, maana anawatuma malaika sasa. Kwa hiyo anapigwa na kuzimu, anapigwa na malaika wangu. Anacharazwa, maana hataweza tena kuendelea kuharibu. Kama unafuatilia kwenye mtandao, hata mtu akinibishia kitu hapa nikikwambia, ukanibishia kabisa. Wengi wananifuataga ofisini namfukuza, ndoka. Unabisha. Kwa maana wengine unakuta shetani anawatuma kabisa, bisha, kataa, usikubali ili umuaibishe nabii. Sasa mimi huwezi kuniaibisha. Mimi ni ofisi yangu. Sana unaibika wewe.
Umeamini sasa? Pigie Bwana Yesu makofi. Mesha. Wewe una level gani sasa? Una nyota ngapi? Nyota 3. Mtu mkubwa kabisa wewe, kamanda. Nani alikuingiza huko? Nani alikuingiza?
Mkubwa.
Ba mkubwa.
Ndio.
Hai. Sema ba mkubwa. Alikuingizaje? Ilikuwaje mpaka akakuingiza?
Kuna kitu alikuwa ananihoji.
Kuna vitu?
Alikuwa ananihoji.
Alikuwa anakuhoji.
Ndio.
Ulikuwa unakaa naye?
Hapana, nilikuwa nikikutana naye.
Ukikutana naye anakuambiaje?
Ndio.
Ukiwa mdogo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo akikuhoji, mwisho wa siku akakufuata usiku.
Ndio. Alikuwa anakuja usiku nimelala.
Anakuja usiku umelala. Akakuchukua sasa. Akakwambia huku ndo kuna nguvu.
Nilimuona akija usiku wa nyuma.
Ulimuona?
Nilikuwa nimelala ndo nikamuona akija ndo nikageuka sikumuona.
Ah, ukumuona.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akakuingiza sasa.
Ndio.
Ulivyofika kule chini ukamkuta na yeye.
Ndio.
Na wewe ukaanza kuipenda kazi.
Sikuipenda.
Ukuipenda?
Hapana.
Ulikuwa unafanya tu kwa shida.
Shida sana.
Kwa shida sana.
Ndio.
Kila siku unalia, Mungu unanitoaje?
Ndio.
Lakini baada ya kuadhibiwa naona ndo ukaanza kuichukia. Si ndio?
Ndio, maana
Kwa nini walikuadhibu tumbo? Ulikosea nini?
nikataa kumleta kakaangu.
Au ulikataa kupeleka kafara?
Ndio.
Najua huyu kijana nilikuwa simjui, lakini shemeji yake akanipigia simu siku hiyo yuko hospitali. Akaniambia, mama, kuna shemeji yangu hapa amelazwa. Ndio maana mnaonipigiaga na wagonjwa nikikwambia mlete church. Kuna shemeji yangu hapa amelazwa mama, utumbo umejisokota. Naona wanamwambia sijui nini, anaumwa sana. Mama, naomba umuombee. Nilipomwangalia nikasema mbona huyu mchawi anapigwa? Maana kuna kitu amekataa. Sasa mimi siombeagi, nikamwambia mama tumfanyeje mama? Nikamwambia chukueni anointing water mpe alafu mlete church. Shemeji yake akawa na malengo yake kabisa, mama atamke neno, atamke neno. Nikishaona tu wewe nisikilize. Kweli sasa nikaona huyu ana adhabu. Kuna kitu anakataa kutoa, sasa anachapa. Siku hiyo ibadani tu hata sikujua ndio yeye. Wakati niko hapo mbele Mungu akanionyesha Freemason nguvu hiyo. Akafurukuta sana. Ndio baadaye shemeji yake na mama ndio yule ulilokupigia simu anaumwa. Kwa hiyo kuna magonjwa ya adhabu. Sio kila anayeumwa anaumwa ugonjwa. Anachotakiwa ni awe muwazi anaumwa nini na ni kwa nini anaumwa. Sijasema watu wote, ila si kila mgonjwa anayeumwa unayemkuta ukamsikitikia anaumwa. Haumwi. Ana adhabu anaitumikia. Bwana asifiwe. Ana adhabu anafanyaje? Kuna kitu amekataa. Kuna magonjwa ya kafara. Kuna mwingine anaumwa tu pressure. Anaumwa anaumwa hafi. Mkikaribia tu kumnani mnampeleka hospitali, jamani nakufa, au anaumwa hafi. Muiteni kando, jamani njoo. Unaumwa nini? Asifiwe. Hapo nimeshapeleka watu kwa ndugu zao. Muulize unaumwa nini? Nimepeleka watu kwa ndugu zao, watu wameshafika mbali. Wewe unaumwa nini mama? Unaumwa nini? Baba unaumwa nini? Kaka yangu unajikuta mnaweza mkafilisikia hapo kumpeleka hospitali na kutoa hela mpaka mkome. Mwenzenu anaka kitu anakajua. Hataki tu kusema ukweli, mtafilisikia hapo. Hospitali yote Ocean Road sijui wapi sijui wapi, na hawafagi. Maana anafinywa, anaadhibiwa, alafu anamrudishia. Kwa hiyo anaweza akakaa hapo kwenye familia akawa chuma ulete. Alafu siku mnamkatia bima ndo anakufa.